E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na komenti za waja wa Tanzania hapa wameweza bwana kuibuka baada ya hii video ya kwake Tiffah akiwa anapika chapati, no, akiwa anapika mandazi. Nadhani nilishakuletea, tumeweza kuona ni video ambayo Zari the Boss Lady ikaweza kuipost kwenye Snapchat yake ya Tiffah akiwa anapika mandazi, na nikaweza kumsifia sana Zari the Boss Lady. Pia watu wengine ambao wanasemaga kwamba bwana Zari ni mwanamke ambaye anakulea watoto wake katika maadili, mila na desturi za Kiafrika. Mtoto wa kike anajua majukumu yake, mtoto wa kiume pia anajua majukumu yake. Si mtu ambaye analea watoto wake hovyo hovyo. Ni mtoto ambaye analea watoto wake katika misingi zile. Kwamba bwana hata kama ni mtoto wa don, mtoto wa boss, pesa ipo, lakini lazima ujue majukumu mbalimbali. Mtoto wa kike lazima ujue kupika na vitu kama hivyo. Sasa hapa huyu akaja akasema kwamba mwaga makopa kama umeipenda hii video. Zari the Boss Lady anajua kulea vizuri sana, nimependa hii. Akaweka emoji ya kunyosha mikono juu. Yeye akaja akasema sio kulea tu, sema wabongo nao wanaweza iga, ila pesa hakuna. Unaona bwana. Huyu akaja akasema pesa gani kwani inahitajika hapo, we naye phew. Unaona bwana. So huyu hapa anasema eti wabongo hapo wanaweza wakaiga, lakini sema ndo hivyo, pesa hakuna. Sasa huyu hapa anamuuliza pesa gani ambayo inahitajika katika kupika mandazi? Yaani kwamba wewe unataka kumfundisha mtoto wako kupika mandazi mpaka uwe na pesa, yaani kitu ambacho hakina sense eh. Akaja akasema pia kwamba ushawahi ona vitu, maana yake huyu hapa amekuja sasa kujibu na kusema kwamba ushawahi ona vitu ambavyo anatumia kwa siku. Sawa dada, wewe kila siku snap ya Zari, kwamba sawa wewe nenda kwenye snap ya Zari kila siku uone vitu ambavyo anapiga. Anasema kwamba nawe ukanunue. Naona bwana. So huyu hapa yeye anaamini kwamba Zari Boss Lady bwana anatumia pesa nyingi sana kwa siku kufanya vitu vyake. So huyu hapa anasema kama wewe nenda kwenye Snapchat yake alafu ukaangalie alafu uone je utaweza kufanya vitu kama hivyo. Lakini hapa issue ambayo ilikuwa inazungumziwa jamani ni upishi wa mandazi, kwamba mandazi na yenyewe anahitaji pesa nyingi. Yakaja akasema kwamba mimi, akaja akamjibu amwambia kwamba mimi nazungumzia kuhusiana na posti ya mandazi. Anasema kwamba nani hawezi kuafford unga wa ngano na mayai? Anasema kwamba msikuwe mashabiki mandazi saa nyingine jamani. So yeah, huyu hapa naona ameendelea kuuma msimamo wake kwamba bwana mimi naongelea kuhusiana na kuposti kupika mandazi. Nani hawezi kuafford unga na mayai? Akaja akasema kwamba usikute hata usiku wa leo hujala, ila mdomo sasa umekuvimba. Akaja akasema kwamba it's funny kuona mtu mwenye mawazo finyu maskini kama wewe. Anasema kwamba get life ma. So Team Zari wenyewe ni mtu yeyote anayekuja kucomment hapo akimkosoa tu Zari wanasema kwamba wewe utakuwa maskini, wewe utakuwa ujala hata usiku. Kwa hiyo hapa yeye ameuma msimamo kwamba bwana mimi naongelea kuhusu kupika mandazi, nani hawezi kuafford unga wa ngano na mayai? Team Zari wewe wanasema kwamba eti oh, wewe utakuwa ujala hata usiku wewe. Huyu akaanza akasema kwamba akidondoka hapo binti yetu meno huna. Akaja akasema kwamba kabisa huyu ndo mama mwenye malezi yake. Akaja akasema kwamba nachokipenda ni jinsi ambavyo anafundisha Tiffah kupika. Kwa sababu kwamba safi sana Tiffah, ila uwe makini sana hiyo ndoo inaweza ikateleza. Huyu akaja akasema kwamba anakanda kama Whozu ila raha kweli kweli, atajua mapema. Yakaja akasema kwamba mwanamke jiko bwana. Wanawake wengi wanaachika kwenye ndoa zao kwa sababu ya kutojua kupika. Mwanamke unakuta hajui kupika chakula kwa ajili ya mume wake. Mwanaume wake anaenda katika mahangaiko huko, anarudi jioni, anarudi usiku amechoka, anahitaji kula nyumbani, lakini chakula cha nyumbani sasa kilivyopikwa ni majonzi. Kwa hiyo unakuta jamaa anaamua kulala njaa, hajala. Siku zingine sasa anaamua kula mahotelini huko, anafika nyumbani ameshashiba, mwanamke wake amepika pika zake mavyakula hayo ya hovyo hovyo, Mwanaume wake anakataa kula, mwanamke anaona kama amezalaulika, ugomvi unaanza, mwanamke anatimuliwa. Kumbe sababu ilikuwa ni hajui kupika. Pia akaja akasema pia kwamba anajua kulea jamani, huyu Zari Boss Lady mpaka raha. Watu wengi sana wanamsifia bwana Zari kwamba ni mwanamke ambaye anajua sana kulea, kwa sababu hapo anatengeneza kitu cha kesho na kesho kutwa kwa mtoto wake. Hata kama Zari Boss Lady hayupo duniani, lakini anawaacha huku watoto wake wakiwa katika mazingira mazuri. Anaacha watoto wake bila lawama mbalimbali kwamba bwana, mimi mama alishindwa kunifundisha kupika, mama yangu alishindwa kunifundisha majukumu ya nyumbani, ona leo mimi ndoa zangu zinanishinda kwa sababu ya uzembe wa mama. Unaona bwana. Kwa hiyo Zari anakuwa hata kama hayupo duniani, watoto wake wanakuwa katika anakuwa hadaiani nao. Umenipata vizuri eh? Ya, anakuwa hadaiani nao. Pia akaja akasema pia kwamba wow, nimependa. Huyu akaja akaweka kama emoji ya love. Akaja akasema kwamba anajua kulea jamani, wazazi Boss Lady anajua kulea sana. Watu wengi wanamsifia. Anajua kulea, anajua kulea, anajua kulea sana. Na ni kitu pia cha kujifunza, kitu pia cha kuiga, kwamba bwana kama star Zari Boss Lady, mtu ambaye anajiita boss lady, boss lady anakusanya pesa nyingi. Diamond Platnumz baba wa watoto ana pesa nyingi, mpaka anadhulumiwa bilioni 4 ambazo alikuwa anataka kununua private jet, manake mapesa yapo mengi. Kuna vitu vingi ambavyo watoto pia wameshaandaliwa kuja kuishi maisha mazuri. Kuna ma studio manini, ma record label, ma radio, ma TV, unaona bwana, lakini bado wazazi wao wanawafundisha majukumu. Vipi kuhusu wewe? Kwa unatakiwa uige hapo kwamba bwana, kama matajiri wanafundisha watoto wao kuishi maisha haya, je, mimi maskini ni kwa nini nisiwafundishe watoto wangu?